Yani utume akapewa yatima wa Abdul Muttalib, mtu fakiri, yatima, hana maisha. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawapa watumie rai zao, akili zao, na waseme maneno kama haya walioyasema. Kama hawa wanaomfuata Muhammad watakuwa ni watu wa peponi, basi sisi watatukuta tumeshajaza hizo nafasi, tumewahi. Ndo Allah akasema ayatmau kullu mri'in minhum, hivyo anatumai kila mtu kati yao, an yudkhala jannata naim, kuwa ataingizwa tu kwenye pepo yenye neema. Istifhamun inkariyun, swali hili maana yake ni kukataa. Peponi hatoingia kila mtu, ndo maana yake. Pepo yenye neema haingii kila mtu.